Tujue kuwa sunna ni ngome ya pili. Sunna ipo katika Qur'ani. Sunna pia vile vile imehifadhiwa kama alivyohifadhiwa Al-Qur'an Al-Karim. Madai kama haya hayakuanza leo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kitambo katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake na vile vile al-Imam Tirmidhi katika jami' yake, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yushiku ar-rajulu an yaq'uda au yushiku an yaq'uda ar-rajulu ala arikatihi yuhaddathu bihadithin min hadithi fayaqulu, yuhaddathu bihadithin min hadithi fayaqulu bainana wa bainakum kitabullah ma wajadna fihi min halalin ahlalnah wa ma wajadna fihi min haramin haramnah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku, inakaribia kufika mtu, yushiku an yuhaddatha ar-rajulu au an yaq'uda ar-rajulu, akaye mtu, imekaribia kufika zama na wakati ambazo kwamba mtu atakaa muttakian ala arikatihi, mwenyewe ameegemea katika kochi lake. Angalia sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutairudia tumalize hadithi kwanza. Muttakian ala arikatihi, amekaa ameegemea katika kochi lake. Yuhaddathu bihadithin min hadithi, anahadithiwa kwa hadithi katika hadithi zangu. Fayaqul, anasema bainana wa bainakum kitabullah, kati yetu sisi na kati yenu ni kitabullah. Yani hataki hadithi, yeye ataka nini? Al-Quran al-Karim peke yake. Bainana wa bainakum kitabullah ma wajadna fihi min halalin ahlalna, chochote tutakachokipata ndani ya Al-Quran al-Karim cha halali, yani kilichohalalishwa katika Quran tutakihalalisha. Wama wajadna fihi min haramin haramna, na tutakachokipata katika Al-Quran al-Karim ambacho kwamba kimeharamishwa tutakiharamisha. Yani hujja kwetu sisi ni kitabullah peke yake, hatutaki chengine chochote. Yani hawataki sunna. Bainana wa bainakum kitabullah ma wajadna fihi min halalin ahlalnah wa ma wajadna fihi min haramin haramnah. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akamalizia kwa kuhadithia ama kwa maneno yake akasema, ama innama harrama Rasulullah mithlu ma harrama Allah, Mtume ameharamisha kama alivyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama vile Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu katika Al-Qur'an Al-Karim, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama naye ameharamisha vitu katika sunna. Kama vile kilichoharamishwa kwenye Qur'ani tutakikana tukiepuke, na kilichoharamishwa katika sunna vile vile tukifanyie kazi kama tulivyokifanyia kazi kilichoharamishwa katika Al-Qur'an Al-Karim.